My mother don't have any work. Yeah. And then my father, he has a very small business to cater for, I think, for our meals.
Alikuwa anaona hata hiyo pesa kidogo ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu.
Mimi ni mama wa nyumbani, ninachunga watoto. Niko na watoto wanne. Wakati baba yao aliondoka, hatukuwa na chochote. So kuishi kwangu tunaishi tu na kazi hii ya vibarua, kulima na kufanya kazi zingine tu za nyumbani.
I finished my class 8, my KCPE in 2023. And when I received the results, I was very happy. Around the 15 January, Form 1s were joining, but I was there at home. My parents don't have money. How is it me, the one who have passed well?
Changamoto ya maji ilituleta pamoja. Kubeba maji kuanzia mtoni, mtoto kwa mgongo, mtungi kwa mgongo, pia wanyama wanahangaika. Tukakuja pamoja, tukaamua tuanze mradi wa maji kama Tegat Community.
Our community were destroying the riparian because they found that the land is decreasing, and they found that the idle land is within the riparian. And we saw that because Chemususu Dam was constructed, which is collecting water from the upstream, and most of our members comes from upstream, we thought that there is need to conserve the riparian because of feeding the dam.
Tuliamua kama kikundi tuchange pesa kiasi fulani ambayo ilikuwa 144,000, ambayo ilikuwa ni half price ya hizi masola, na tukapeana, alafu hiyo KCDF ikatuchazia, tukaweza kupata hizi masola za maji.
COSEO wametusaidia na tubes, tunapata certified seeds, wametuletea maji. Sasa hapa nursery hatuna shida, kama iko dry ama iko wet season tuko sawa. Kununulia sisi miche indigenous trees ilianza na COSEO, wametununulia hapa zaidi ya miti 40,000. Sasa hiyo pesa imetusaidia sisi kama members. Hiyo pesa tumeiwekeza, tumeweka table bank 350,000.
Wakati mimi kwanza nilisikia marks za Beatrice, just imagine, kwangu furaha ilikataa kutoka. Juu sasa nilishindwa, huyu sasa nitampeleka wapi? Ye kwake alikuwa anajua atasoma, lakini watoto wengine wakati walijoin, wanapima uniform, wanafanyiwa shopping, yeye haoni ile dalili. Alikuwa tu anakaa nyumbani, hata kutoka nje ilikuwa ngumu kwake. Alipitia changamoto mingi kwa sababu majirani wanakuja wanamuuliza, wewe utaenda shule lini? Sasa nikikuja ananiambia fulani alikuwa ananiuliza, naona mtoto anaumia ndani ya roho yake. Mwezi imeisha, watoto wamekuja half term ya first term. Ikawa sasa hata watoto wenzake wameanza kumdhihaki.
After some times, I went and I found Madam Tekla. I explained everything to her. She told me, don't worry, God is with you. And then she told me, I look for a good way for you to go to school.
Wakati tulifika pale, ndio Tekla through COSEO akaniambia tunataka upeleke mtoto shule. Kwenda principal ni ile tu kutufukuza tu. Sasa mimi nikaondoka nje ya geti, nikapigia Tekla tena, nikamwambia vile principal amenisema. Akaniambia kaa hapo.
We stayed there for at least 3 hours, crying with my mom. Then I heard a sound. The phone ringing. She tells her all the things, and then she tells her, go to Solian Girls now.
Kufika hapo principal hakusema mambo mingi. Aliniambia, mama, leo ni siku ya mtoto ya kuadmitiwa.
The girl who was at home for all those months, I think 2 or 3 months at home, Is it me? I was feeling amazing.
Kwanza kabisa ninataka nishukuru Mungu na pamoja na COSEO ninasema ni asante, ni kwa sababu walinisaidia ili nipate hii watu wa KCDF.
We started COSEO because we thought that there is need to conserve the riparian because of feeding Chemususu Dam through planting of indigenous trees. And that is exactly what we've done. So we thought of having this CBO, which was supposed to build capacity of the community.
COSEO, I've received various support from KCDF. First of all, it started with the revamping of this nursery. We trained the members of Muchukata Youth Group on financial management, investments, and management. And from then, they have been able to manage their nursery well. They have been able to sell the seedlings. They can now feed themselves. They can now work by themselves. They can now even advise others. We are seeing there is a brighter future.
Kutokana na support ya KCDF yenyewe tumekomboa mashamba yenye tumeweka miti 1200 cypress trees. Hiyo ni mapato yenye after 15 years tunaiona mamilioni ya pesa hapa. Hata hii maneno ya beekeeping hiyo KCDF ndio tumepata hiyo kununua hiyo ma beehives. Hiyo pesa ni tumepata tukiuza hii mamiti ya KCDF.
Malengo yetu kama kikundi, tunataka tukuwe na shamba kubwa, tupande vitu mingi, tuiuze, tupate pesa kama kikundi, tuiweke, tutaangalia tena project ingine ya kufanya. Kwa COSEO na KCDF tunawashukuru sana, wametuinua kama wamama na wana community wa Tegat. Mungu awabariki sana.
Hiyo roho mko nayo, Mungu aendelee kuwapanua na kuwabariki. Ni kwa sababu kutoa mtu chini kumsimamisha si rahisi, si rahisi.
Let us share through KCDF, let us share through fundraising, let us share through assisting each other.